Naam. Mjumbe wa kamati ya utekelezaji wa Baraza Kuu la Wanawake wa Chama cha Mapinduzi UWT Taifa, Mheshimiwa Hawa Ghasia ameipongeza serikali kwa kutoa fedha za ujenzi wa miradi ya maji kwa wananchi wa wilaya Itilima mkoani Simiyu. Amesema hayo alipozungumza kwenye shule ya sekondari Nhobola wilayani Itilima, aliyezuru Itilima kukagua ujenzi wa miradi ya maendeleo Agasti 14 mwaka huu 2024.
Ameleta zaidi ya bilioni 126. Mradi wa maji tu, miradi ya maji imeletewa zaidi ya bilioni 22, na mradi wenu huu na jirani zenu kata nyingine ni bilioni 2 na kitu. Huo ni upendo ambao Mama Samia anao kwenu. Amewaleteni pesa za kujenga hospitali yenu ya wilaya, vituo vya afya, zahanati, lakini pia tumetoka kukagua shule ya sekondari mpya ambayo Mama Samia amewajengea ndani ya wilaya hii. Amejenga sekondari mpya 2 na za msingi 2, na mmeletewa pia na pesa za kujenga chuo cha amali. Lakini pia mmepelekewa umeme kila kijiji. Sasa hivi unaanza kupelekwa kwenye vitongoji, barabara zinapitika. Upande wa kilimo ni hivyo hivyo, mnapewa ruzuku. Ndugu zanguni, sisi tuliamua tupite tuangalie, na huu ni mkoa wetu wa 24. Kwa kweli tumeridhika, Mama Samia akafanya kazi kubwa, na ndiyo maana tukasema UWT Taifa ikifika mwaka 2025 mgombea wetu ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Na hatufanyi hivyo kwa sababu ni mwanamke mwenzetu, hapana, ni kwa sababu ametekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kiasi kikubwa. Mheshimiwa mbunge huyu nimezunguka naye na ametuelezea kazi ambazo zimetekelezwa katika jimbo lake. Ni kazi kubwa sana. Mna bahati, mna mbunge kijana mchapakazi. Hii miradi mnayoiona ya maji, mama haijui hii kata, wala hajui kama mna changamoto ya maji au changamoto gani. Wanaofahamu changamoto za hapa ni diwani wenu na mbunge wenu. Mbunge wenu ndo anakwenda kuwasemea kule, mnapata hizo pesa. Kwa hiyo tuwaombe mwakani ukifika, msimsahau mbunge wenu. Wabunge hawabadilishi kama nguo. Hata hizo nguo unaweza ukapata kitambaa chako kizuri, ukaenda kwa fundi akakushonea nguo inakubana, alafu ukashindwa kuvaa. Kwa hiyo niwaombe hilo. Lakini pia mnaye mbunge wenu wa viti maalum, tumetoka kukabidhi kompyuta 5 na printer kwenye shule ya sekondari Nhobola. Na wabunge wanafanya kazi sana. Pamoja na hayo, tumekuja kuwahimiza uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu unafanyika mwezi wa 11. Kwa tuwaombe mjiandikishe kwenye daftari la mkazi. Uchaguzi wa serikali za mitaa hatutumii shahada ile tuliomchagulia rais, mbunge na diwani. Uchaguzi huu kila mwaka wa uchaguzi tunajiandikisha upya. Kwa mkajiandikishe kwenye daftari la mkazi waziri wa TAMISEMI atakapotangaza, na tuombe muchague Chama cha Mapinduzi kuonyesha shukrani zenu, heshima zenu kwa wabunge wenu, kwa madiwani wenu na kwa rais wetu wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Niwaombe pia kina mama kujitokeza kugombea vijiji, vitongoji na mitaa, tusiwe na woga. Pia serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi inatoa mikopo ya 10% 4% vijana, 4% wanawake, 2% ya watu wenye ulemavu. Ilisimamishwa kwa muda kutokana na changamoto kwa baadhi ya halmashauri, watumishi wasiokuwa waaminifu walikuwa wanatengeneza vikundi hewa wanavikopesha afu haviwezi kulipa. Kwa serikali imekamilisha utaratibu mzuri wa kurejesha ile mikopo. Muda si mrefu mtaanza kupewa mikopo. Niwaombe msiende kukopa kwenye mikopo ya kausha damu. Unakopa asubuhi, jioni unadaiwa. Swala jingine tunalozungumza ni utunzaji wa mazingira, upandaji wa miti. Ndugu zanguni, hii miradi ya maji huko kwenye chanzo tusipokitunza, tukiharibu mazingira, baada ya muda haya matenki yatakuwa mapambo tu, hayataweza kutoa maji kama tutakuwa tumeharibu chanzo. Kwa tuwahamasishe pia matumizi ya nishati bora ya kupikia ambayo ni gesi, ambayo ni bei rahisi ukilinganisha na mkaa, isipokuwa tu kwa vile unaenda kununua kwa wakati mmoja na mkaa unanunua kidogo kidogo. CCM oye!
Rafiki, una hakika kuwa application zote kwenye simu yako unazitumia? Fahamu kwamba application ambazo hauzitumii na haujaziondoa kwenye simu yako zinaendelea kutumia data yako bila wewe kujua. Basi fuata hatua zifuatazo ili kuzuia hilo. Kwa watumiaji wa iOS, fungua Settings, kisha shuka chini kwenye application zako na ufungue unaohitaji kuzuia isitumie data yako. Utaona mpangilio wa vitu ulivyoruhusu vitumiwe na application hiyo, kisha bofya mobile data ili kuzuia isifanye kazi. Kwa watumiaji wa Android, fungua Settings, kisha fungua Apps. Fungua Apps Management au fungua application husika unayohitaji kuzuia isitumie data yako. Fungua kipengele cha Data Usage, kisha Disable Mobile Data ili kuzuia isifanye kazi. Linda data yako.